Maasha muslimin. Tosha tazkia tuliyopata leo, hatuna haja ya kuongeza tazkia nyingine, kwa sababu miongoni mwa tazkia ni kuyasikia maneno mazuri, hata kama kwa mwaka mara moja ukapata neno likakubadilisha katika maisha yako na ukakubali kubadilika, usiwe sugu. Kwa hivyo unaposikia neno zuri na ukakubali kubadilika, ina maana hiyo ndiyo miongoni mwa tazkia. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa faruha fi samaa. Neno henda wakati mwingine neno moja tu ukalisikia ikawa ni sababu wewe ubadilike, uwe na tazkia, uwe na muongozo mwema katika maisha yako. Ndio utaona mara nyingi inapofika siku ya leo ya shekhe letu, huwa sisi hatutaki kuzungumza tena, kwa sababu hatutaki kuharibu tazkia ambayo tumeipata katika mwaka mzima huu na maneno hayo kwamba tumeyapata. Ndio kaona nyuma watu walikuwa ni wazuri zaidi kwa sababu walikuwa na watu wa kuwatakasa. Nimesikia neno kwa fulani, nimemuona fulani, nimekutana na fulani. Kuna watu wameacha mambo kwa ajili ya fulani, kumuona tu ile haia yake, kukaa kwake, tabia zake, mazungumzo yake, uchamungu wake, wakasababisha watu wakabadilika. Kwa hivyo na sisi alhamdulillah tukiwa tuna mashehe kama hao katika jamii ambao wanatupa maneno kama haya, tutaraji inshallah taala tazkia itapatikana katika mioyo yote. Nimshukuru ndugu yangu Ustadh Ibrahim Sakhar Ibrahim ambaye alipotoka tu katika chuo kikuu cha Azhar nilimwambia konzi ni yako, na hakikisha kwamba unatoa ilmu kuwapa ndugu zako na wazee wako. Alhamdulillah akaniitikia, mpaka sasa yuko hapa Konzi anatoa zile ulum. Mwenyezi Mungu ambarikie. Siwachi kumshukuru ndugu yangu Saad ambaye kwamba husoma Qur'ani na hasa kija ustadhi huwa hachelewi, haraka haraka hutokea, na wengineo. Mwenyezi Mungu awabarikie, na nyinyi mliohudhuria, wacha Mungu abarikie hatua zenu. Maana leo ingekuwa ni sisi tu mbele, hata ustadhi dakika 5 isingefika, angewachilia mbali. Lakini kuona kuna watu wa kumsikiliza, ina maana kuna watu wataka tazkia na yeye akatoa tazkia. Basi Mwenyezi Mungu abarikie hatua zenu. Mwenyezi Mungu ajalie masaa haya ni katika mizani hasanati yenu. Wako wanazuoni wakubwa kubwa, nadhani Said Ahmad Albidhi kwa hapa, Said Khattabu na wengine wanazuoni wengi na wazee wetu. Sheikh Basmairi tangu nije Konzi yupo kila siku humuona wakam wakam, ambao kwamba minguzo iliyoko hapa nikiwataja tu ni Ahli Badri mpaka magharibi tena, lakini nadhani mpaka hapa hutosha insha Allah taala. Mwenyezi Mungu. Naam. Ustadh Abdullah Basalama, kuna wengine kuta za wazuia sipati kuwaona. Sheikh Abdullah Basalama na ambao kwamba sikumtaja, ina maana sio kwamba simpendi, la, yuko moyoni, wote mko moyoni, ni vipenzi wa Konzi. Palipobakia tumrudishe mwenyewe ustadhi atuombee dua. Mwenyezi Mungu inshallah taala, wagonjwa waafu, wasiokuwa na kazi Mungu ape halali, walionao Mwenyezi Mungu abariki inshallah taala. Lakini haya itakuwa ni dua kutoka kwa shekhe letu, alafu tufunge darsa. Haya tuliyosikiza twende tukayatumie katika maisha yetu, na tusije mwakani tukiwa ni hawa hawa, tuwe tumepiga hatua inshallah taala. Ustadhi, ombea sisi dua, wacha Mungu abariki inshallah.